Tuje kwenye mechi ya juzi. Tumeangalia mechi ya juzi. Bila shaka nani amejaiangalia ile mechi?
Wote
Wote tumeangalia.
Wote tumeiona eh?
Wote tume.
Mimi niliingia too late kidogo. Niliingia within dakika 20 hivi ziishe, ule mechi iishe. Lakini niliona vitu vikubwa sana kwa ile mechi. Nini tumekiona kwenye ile mechi? Nini ile ya Burkina Faso na Taifa Stars?
Kwanza kabisa ile mechi mimi nimeangalia mwanzo mwisho, au sio bwana? Ila kikubwa kilichonivutia kwenye ile mechi nimeona utofauti mkubwa sana wa performance ya wachezaji. Ni tofauti tulivyozoea mechi zilizopita, kwa sababu mechi zilizopita za Stars zilikuwa hazina ubora huo, yani inamaanisha kiwango cha wachezaji uwanjani kilikuwa hakiridhishi. Lakini kwa mechi ya juzi tumeona wachezaji wanajituma mpaka wamepelekea haya mashindano au ile hizi mechi ambazo zinakuja baada ya hii iliyopita, watu wanakuwa na mvuto nayo na watu wanashawishika kwenda kuangalia. Ni kutokana na ubora wa wachezaji ambao walionyesha ile juzi, tofauti na mechi zote zilizowahi kutokea.
Wewe endelea. Faida nyingine ni faida ya CHAN.
Faida nyingine ya michuano hii kwangu mimi naweza nikaendeleza pale ambapo ameachia kijana mwenzangu pale alipozungumzia, mimi naona tu ni usahihi. Kwa faida ya CHAN sasa hivi kwa vijana kiujumla, mpira wa miguu sasa hivi ni una faida kubwa. Hakuna ambaye hajui kwamba mpira wa miguu sasa hivi una faida kubwa, umeona hasa kwa wachezaji wetu hawa wa ndani, au sio? Wachezaji wa ndani na maana tunamaanisha kwa mfano leo tunachukulia kama vijana wetu walikuwa hawana uzoefu sana wa mechi za kimataifa, lakini leo hii wanapata muda wa kupata kushiriki michuano mikubwa kama ile ambao wanakutana na wachezaji tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti.
Experience.
Kwa hiyo wanapata uzoefu mkubwa sana, mimi kwangu mimi ninavyoamini. Ndio hivyo.
Tunaomba tusaidie pia kwenye swala la
Kwa ninavyofahamu mimi hususani kwenye michuano mikubwa kama hii ikiwahi kutokea kwenye nchi labda au sehemu yote kote duniani, faida zinakuwa ni nyingi, lakini mimi naomba nijikite kwenye faida ambayo naona wengi sana hawajaizungumzia hapa.
Chukua hela, chukua hela.
Faida nayoiona mimi kubwa kabisa kwamba haya mashindano yamekuja kufungua fursa za kibiashara, kwa sababu haya mashindano yanahudhuriwa na nchi kibao, sawa eh? Kwa wanavyofika wageni kwenye eneo fulani, nahisi kuna mazingira
Yaani lile mambo ya utalii kama
ukiachana na utalii, wale wageni wanatumia pesa ya kigeni kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nchi pia itakuwa inafaidika kwenye kuingiza pesa za kigeni na shughuli zingine za kibiashara kama mama ntilie, watu wenye mahoteli, unaona bana eh?
kuingiza pesa
Kwa hiyo faida mojawapo kati ya hizo ambazo wenzangu wametangulia kuzisema ni pamoja na hiyo.
CHAN kwanza ni michuano ya mpira wa miguu ambayo inafanyika hapa barani Afrika. Na kama tunavyojua mpira wa miguu ni biashara, biashara ambayo inafungua fursa mbalimbali.
Safi kabisa.
Kwa hivyo kwa sisi kama Tanzania, CHAN inatusaidia katika mazingira ya utalii. Watu wageni mbalimbali ambao wamekuja hapa Tanzania wanatembelea maeneo mbalimbali ya mbuga pamoja na vivutio vingine. Kwa hivyo hiyo imetufungulia katika nyanja hiyo.
Okay, tunashukuru. Tukizungumzia faida kama hivyo, faida nzuri sana pamoja ulipozungumza swala la utalii. Lakini pia kuna faida za timu kama timu yenyewe.
Okay.
Hiyo unaweza kuielezea vipi?
Kama timu ya taifa, kwanza wachezaji wanapata experience na exposure wale ambao hawakucheza hii michuano. Kitu cha pili, wenyewe wachezaji wanakuwa wanajitangaza kwa sababu kwa muda huu wapo mawakala wengi ambao wapo wamekuja kutizama vipaji vilivyopo.